Kuasisiwa kwake, timu ya Linda Mwananchi hivi leo imeteka anga ukanda wa Pwani, ikiweka hema lake katika uwanja wa Tononoka kisiwani humo. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, licha ya hatua za viongozi wanaounga mkono mrengo huo kung'atuliwa madarakani, wameonyesha nia yao ya kusonga mbele bila chama wanachodai kimeuzwa kwa serikali.
Katika uga wa Tononoka kisiwani Mombasa,
Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
kikosi cha Linda Mwananchi kilitoa kikielekeza cheche zake kwa serikali ya Rais William Ruto kwa kuwahadaa Wakenya na ahadi nyingi ambazo hadi leo zimesalia maneno, huku masaibu yakiongezeka kila kuchao.
Na wale waliuliwa na kupigwa marisasi, hatutaki compensation peke yake.
Risasi ya
Tunataka justice. Tunataka justice.
Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua supermarket. Wangapi wana supermarket hapa?
If Kenya votes in 2027, you are going home.
Wameilaumu serikali kwa kuchangia madhila ya wakazi wa pwani, ikiwa ni pamoja na kusababisha viwanda kudidimia na kutaka kuuza madini yaliyo pwani bila kuwafaa wakazi.
Mnaambiwa kuna port. Mpwani akiandikwa kazi pale ni doka na mtu wa security. Tutaleta mabadiliko, watu wa pwani wapate kazi ya maana katika port.
Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea. Madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanawawakilisha ndani ya hiyo serikali.
Ile spirit ya kutetea mpwani leo hii iko ndani ya watu walio hapa wakiongozwa na Orengo na Sifuna.
Na baada ya kutimuliwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi katika wadhifa wa naibu kinara wa chama cha ODM, kikosi hiki sasa kinaonekana kuwa na mikakati ya kujiweka sawa katika chama kingine.
Sitaenda kotini na hao, sitaenda kujitetea kule. Nimewachana na hiyo kitu. Leo mimi natangaza kwamba mimi nitakuwa deputy party leader wa Linda Mwananchi.
This is the Baba's team. Ile ni ODM imebaki bandia ya karatasi, hakuna watu huko, wacha wakae huko. Tutaungana na watu wengine wale walipigia baba kura na tulete mabadiliko.
Sisi kama Linda Wananchi ambao tuko hapa ni wanachama wa chama cha ODM na marafiki wa Baba Raila Amolo Odinga.
Akizungumza katika hafla nyingine kaunti ya Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ni naibu kinara wa ODM ameitaka timu ya Linda Mwananchi kuheshimu maamuzi ya uongozi wa chama cha Chungwa pamoja na viongozi walio madarakani.
Hawa maasidi ni lazima wakomeshwe. Wewe kama hutaki kuwa na msimamo katika chama cha ODM, pisha kando. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani.
Timu hii ya Linda Mwananchi sasa imeapa kutolegeza juhudi zao za kuleta mabadiliko yanayodai taifa linahitaji, huku wakizidisha vijembe dhidi ya wenzao wa Linda Ground kuungana na serikali wanadai imesababisha madhila kwa taifa la Kenya. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.